As we wish our Muslim brothers and sisters a happy Eid, we're informed that the Wazee in Mombasa are holding an Eid Baraza. This meeting is taking place after Eid celebrations and centers on the security situation in the coastal town, among other critical issues.
Kilichokwisha ni kuwa watamaliza hatua 3,000, 3000 steps. Sasa sijui wengine walikuwa washaanza kuhesabu.
Mitaa iweke mipango yake, tusingojee.
Sana mheshimiwa, endelea vizuri sana. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi.
Tuna changamoto nyingine ya ugaidi. Siku nyingi tunasema kwamba Uislamu ni dini ya amani, ndio tunajua na kila mtu anajua. Lakini sisi kama Waislamu tumefanya nini kusaidia serikali? Vijana wanasema kwamba wanapigana jihad. Jihad ile ndogo ndogo ilikwisha, ile ya kukimbizana ilikwisha, hiyo ni jihadi ndogo. Jihadi kubwa ni jihadi ya kupambana na nafsi yako. Wakati hawa wanahubiri jihadi huko nje, kwa nini viongozi wa kidini, maimamu na viongozi wengine hawawezi kuhubiri jihadi katika msikiti? Wafundisheni vijana jihadi maana yake nini katika misikiti.
Viongozi, tafadhali viongozi, tusitumiwe kuweza kugawanya watu wa Mombasa ama uongozi wa Mombasa County. Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea ya uchochezi, ya kuchochea, ya kutaka kuleta mgawanyiko na kutaka kuleta chuki. Mimi nataka kusema 2017 iko karibu, haiko mbali sana, lakini sasa hivi tuko katika maendeleo. Na kama tuko katika maendeleo, in the fight of corruption, kama kweli tunasema tunapinga ufisadi, let us be sincere, let us be genuine katika mambo ya kuzungumza mambo ya corruption.